Vizuri huyu. Nimempatia kazi aoshe vyombo, adeki humu ndani. Hanielewi. Hivi anajielewa kweli huyu? Wewe Shinje wewe. Shinje. Shinje.
Naam shemeji.
Wewe Shinje wewe. Unakuja. Naomba fanya haraka hapo kufika. Cheki kazi kubeba tu magongo. Hivi nilikupa kazi gani?
Kuosha vyombo shemeji.
Ehe. Na kufanyaje?
Na kudeki ndani.
Umedeki, umeosha vyombo?
Kuosha vyombo sijui shemeji.
Haujui? Ulitegemea ukija hapa mjini utakuwa unafanya kazi gani? Nimekwambia uoshe vyombo, udeki ndani, nyumba yangu inakaga imeng'aa. Sio, unanielewa? Kwa watu nyinyi ambao hamna kazi za kufanya, mmekuja kwa wanaume wenzenu kulelewa. Yaani hivi hapa ndani utafanya kazi sana. Kwa vile umekataa kufanya kazi, hapa utazifanya kazi zote ninazokupa. Sio, unanielewa? Wewe ndio mfanyakazi wa hii nyumba. Hebu niambie, ulikuja kula na kulala? Mimi sijali ukilema wako, sikukupa mimi. Unanielewa vizuri? Naomba kazi zangu zifanywe haraka sana. Sio, unanielewa? Na humu ndani hakuna kura. Mpaka kaka yako umsubiria kutoka huko, na akitoka huko nisije nikasikia jambo lolote umemuelezea. Humu ndani utakuona kuchungu. Naongea na wewe basi, usiinamishe kichwa, niangalie machoni. Unanisikia?
Ndio shemeji.
Usiniongeleshe mimi kwa kutetemeka, zungumza kimwanaume ili nikuelewe.
Mimi shemeji, kuosha vyombo sijalelewa malezi ya kuosha.
Ah, eti hujalelewa. Ulitaka hizi kazi azifanye nani? Kaka yako?
She.
Karibu.
Asante sana. Na njaa yani hapa sijala.
Yeah.
Yaani sijala, yani shehe na njaa. Maji hakuna. Nitanawa mwenyewe tu basi. Sasa nikusumbue mzee wa watu.
Wala hamna shida. Karibu tuendelee.
Asante sana. Na njaa sana.
Run. Sasa ningelikupa na uji, lakini sasa kuna kikombe kingine, au unaweza kufuata kikombe.
Huko mlangoni ni mbali. Ukuta imeshaisha na njaa mle tu hivyo hivyo.
Ndio nakwambiaje? Vyombo hivi nataka vioshwe. Kazi umeshindwa. Nikuree, ulale kwangu. Na kuosha vyombo ushindwe. Naomba ushike kwa mikono miwili vyombo vyangu. Hili gongo hili nitaliweka hapa pembeni.
Kudeki shemeji, kwa kweli.
Mbona uwezo wa kushika haya magongo unaweza?
Ya Mwenyezi Mungu aliniumba hivyo shemeji.
Mimi sikumtuma. Sikumtuma mimi, sikuwepo kipindi naumbwa. Wewe usinichafulie vyombo wewe. Eh? Tunaona mpaka simu yangu umeiloanisha. Hivi una akili za kutosha kweli wewe? Naongea na wewe. Naomba deki.
Kwa nini shemeji?
Upumbavu pumbavu tu. Hiki ni cha kudekia, hiki ni kuosha vyombo wewe. Unanielewa? Na hujadondoka bado, nyanyuka. Kukaa na walemavu. Shika na gongo lako. Naomba pita udeki.
Labda shemeji.
Siwezi. Nilikuleta mimi mjini? Na Nikuleta. Nikuvusha, umevukaje hizi ngazi kwenda huko siku kwenda kutembea? Sio unanielewa? Fanya haraka sana. Cheki na unavyojipinda. Utafuta tu na wanaume wenzio kazi kupakia. Na utakoma, hakuna chakula chochote humu ndani. Hata sio mimi. Fanya haraka. Naenda nikirudi tutajuana mimi na wewe. Sio unanielewa?
Labda nikupe huu sasa. Tumia tu wala hamna shida. Hivi hivi. Nyumbani ulikuwa hujala?
Tangu asubuhi sijala, yaani nina njaa vibaya mno.
Sogea.
Hivi leo una njaa kama mimi?
Baba, si umesema una njaa kula baba. Nyumbani mnakula?
Sijala tangu asubuhi, yaani nina njaa mno. Nina njaa mno.
Pole. Tuendelee sasa. Labda sasa ukile chote sasa.
Poa.
Shalaka hii meza.
Poa poa mwanangu.
Tumekula hela ya watu.
Poa poa mwanangu.
Kwani haraka ya nini bana? Advance yenyewe kachukua John, kaweka mfukoni kapita hivi. Unajua John sasa hivi aliko. Tunajua kazi anapita hivi hafanyi kazi. Au hilo nyewe hamjaligundua? Hakuna hata haja haraka.
Alafu kweli, yani John
Au hilo jambo hamjaliona?
mwenyewe naliona alafu John anategea kweli. Yaani akifika tu hapa, akifungua tu akatupa vifaa naenda kuzurura.
Kwa hiyo hiyo mgeni nataka kuniambia ndo sababu ya John kutokuwa kazini.
Siwezi kujua. Tena inasemekana yule dogo ni mrafi noma. Mfano siku hizi anafanya.
Fanyeni kazi, fanyeni kazi.
Sasa mwanangu utafanyaje kazi wakati mwenzetu anazurura kule?
Utafanyaje kazi mwenzako anazurura?
Sasa tutafanyaje? Tumeshakula hela ya watu.
Hela kala yeye, wewe umekula. Wewe advance ya meza hii umekula.
Sawa, hii ni ofisi, sisi tunafanya kazi. Tunalipwa.
Unalipa. Yaani hela kabeba kaweka mfukoni au unafanya kazi wewe analipa yeye.
Sikia, alafu kweli, alafu hivi una habari ile, hiyo ile unayoipata wewe sio bosi anayotupa.
Yes, sikilizeni.
John anatupiga cha juu yule msela.
Eh!
Mwanangu shtuka hapo kabisa mwanangu. Wewe jitume tu mwanangu. Kwa hiyo kama unataka endelea na kazi tu mwanangu.
Tuka mzee.
Kwa hiyo ndo mmeacha.
Ah, yaani kama kazi mwanangu, nyie fanyeni.
Kwa hiyo tufanyeje?
Fanyaje? Kuvunga. Aje tufanye kazi wote.
Nasikia njaa kinoma.
Eh. Yeye mwenyewe anaenda
Vipi mwanangu, twende pale
Sasa mwanangu una hela.
sema hivi.
hela sikabeba yeye.
Hata tukamkope tu.
Ni kuvunga tu baba. Bishi tu hivi kidogo kidogo.
Sasa huyu bosi atakuwa ameenda wapi? Kuna mtu ameleta tenda ya kutengeneza meza. Kwa mpaka sasa hivi tumekalisha tu kazi za watu. Mpaka sasa hivi hapa nyumbani tena na yeye hayupo. Yaani mpaka kichwa kinauma sasa hivi. Watu wanasumbua kule wenye tenda zao. Atakuwa ameenda wapi? Au labda amekwambia labda sehemu ambako ameenda.
Hapana, hajaniambia jambo lolote, japokuwa si hapa mjini kila mtu anaamka kuijulia hali familia na kuelekea kazini. Hajaniaga kwamba ameelekea wapi, lakini yeye yuko tu, yuko katika pilika pilika za kimaisha, si unaelewa hapa mjini na hapa nyumbani ulijua yuko ofisini kwake, labda mko naye yuko ofisini.
Kule ofisini hajafika, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi kuna watu kule wanasubiria kazi zao, na ndio maana nimetoka kazini kule nije hapa kumtafuta nyumbani kwake, na bahati mbaya ndio hivi kama unavyoniambia hayupo. Yaani hapa mpaka yani nashindwa hata nifanyeje.
Kwani wewe hauna namba yake ya simu kampigia? Si bosi wako?
Namba yake ninayo, lakini namba yake haipatikani. Nimejaribu kupiga mara nyingi nyingi, na wale wateja wamekuja ofisini baada ya kumpigia simu wakawa hawapatikani.
Ndugu yangu, nilikuwa nakuomba kama ukibahatika kumuona huko kazini, nilikuwa nakuomba tu kamfikishie ujumbe wangu.
Ndio.
Mimi hapa nyumbani na kwa kweli naishi maisha magumu mno. Yaani mke wake hanipendi, yaani naishi kama sipo nyumbani kwa kaka yangu. Yaani hapo unaponiona hivi, sijala, jana nililala njaa.
Hebu ngoja kwanza. Shemeji yako wewe ndo anayekutesa?
Mtesa kwa sababu kisa mimi sifanyi kazi, ni mtu mwenye ulemavu, sina kazi yoyote, kazi yangu ni kula tu. Kumbe ulemavu wangu ndio umekuwa changamoto kwake. Kama jana na leo nilisukumwa,
Yaani hii chai ina sukari nyingi. My dear, leo nina umbea. Hey. Yaani unatia hamasa kwa kweli. Kuna muda nilikuwa naosha zangu hapo hivi vyombo. Mara ghafla akaja mgeni. Hey. Kafika hapa akanisalimia, akaniambiaje namuulizia John. Nikamwelekeza mke wake yule pale. Kaenda kwa mke wake. Akapokelewa. Mama John akachukua mizigo yake akawa anaingiza ndani. Wakati ameingiza ndani, yule kaka sasa akaanza kudokoa mboga. Mimi mwenyewe nimefurahi. Haya, afu wakati akiwa anadoko cha ananifanyia hivi. Wao ananizuga mimi. Na mimi namshangaa tu. Utakuja je muone. Mama mle ndani.
We, hebu niambie hivyo mfumo alifanya nini?
Akaanza kumuuliza, "Ndio umefika sasa hivi kweli umeshaanza kudokoa na mboga?" Kwani hata anaelewa? Eti naonja ladha, sijui mara anakusaidia nini nini. Sasa mtoto hadi mwingine. Utamuona huyo mkaka jamani.
Watu wa vijijini walivyo waroho walafi.
Yaani. Basi mwenzako akafika hapo ndio akasikia kile kiharufu kikamvutia akaona
naambiwa kuosha vyombo, kudeki nyumba, nikasukuma hapo mlangoni nikadondoka, ila sikuumia. Shukuru tu Mwenyezi Mungu, sikuumia kiungo chochote.
Anakusukuma kabisa na hali yako hii.
Kusukumwa kabisa, kusukumwa kabisa. Kama kungelikuwa na vyombo vya kurekodi hapa, ningeona navyonyanyaswa. Hata jamii inashuhudia kabisa, shemeji yangu ananinyanyasa. Osha vyombo, deki nyumba. Naona mara unasikia, ili usimwambie wewe ni ndugu yangu.
Mimi sina mazoea naye shemeji yako. Ila mimi bosi wangu ndo dogo ambaye na mazoea naye. Ndo nayeongea naye. Kwa hiyo mimi ukiniruhusu nimwambie bosi wangu namwambia. Kwani wewe hujamwambia kakako?
Nenda ukaongee naye wewe, sio ni bosi wako, mimi ni kaka yangu, kaongee naye kwa sababu kuongee naye kaka yangu kihalisia, shemeji yangu kweli ananinyanyasa mno, ndio maana nimekutuma wewe.
Pole sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu,
Na lakini mimi bosi wangu namjua, yule ni mtu wa kupenda amani, yule ni mtu ambaye yuko peace na watu. Mimi namtambua vizuri. Haya mambo na imani atayasolve tu, yatakuwa sawa. Na kama ulivyodai nimfikishie taarifa, mimi nitamwambia. Nitamwambia ulioniambia hapa. Nadhani bosi wangu atafanyia kazi, hana shida yoyote.
nitashukuru sana ndugu yangu, nitashukuru sana lakini wewe si una mke wako?
Ndio, mimi niko na mke wangu.
Pende sana mke wako, lakini mwambie awapende watu wote.
Usihofu, ushauri wako nimeusikia na nitalifanyia kazi.
Ndio, ndio.
Usiwe na shaka, Sasa mimi labda nikuache.
Uniache.
Nikuache, nataka niwahi kuangalia kazi za watu kule. Si unajua natajia hayupo.
Nakutakia kazi njema ndugu yangu.
Haya, haina shida.
Ndio.
Usipitwe na hiki.
Bwana shoga yangu wewe kwa umbea hapo unatunza umbea wewe.
Wewe acha tu. Wengine tunaishi mjini kwa sababu ya hivi vitu.
Utakuja usupe wewe.
Ah, wapi wakusuntwa nyina mimi.
Hey. Haya. Jamani, niingie zangu humo ndani endelea majukumu yangu, sio kutoka tunapiga umbea maana.
Haya mwana, na mimi kuna kazi humu ndani nataka niende nikaimalizia. Haya. Mtoto hata mchaka unanifua. Mimi mikate hapa imeenda wapi? Kwa hiyo afu mbona kama vile mwizi namfahamu. Lakini sawa, kwa pesa nimeikuta. Hayo mengine atajijua mwenyewe.
Ndio mke wangu.
Mume wangu.
Sasa tunaona najiandaa, unajua tena mimi ndio nataka nitoke hivyo.
Nilitena changa kudunia.
Wewe ndio unatakiwa uniangalie kama niko vizuri au niko vibaya, maana
Yaani naona uko vizuri vizuri. Umependeza.
sasa mke wangu mimi sasa natoka.
Umedamshi.
Nadhani tutaona baadaye.
Tena baadaye. Haya.
Nilikuwa nimesahau jambo. Mke wangu, mbona umebadilika? Nakupatia pesa baada ya kufurahi tena una geuza sura yako.
1,000.
Hiki ndio kiasi cha pesa nilicho nacho.
Wewe ni wakuacha 1,000. 1,000. Yaani kweli hata kama hauna hela buku mume wangu buku. 1,000. Kweli. Hii. Hebu itazame. Buku.